Biblia inasema hivi, Yesu anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na unagundua ndivyo alivyokuwa anaongea Yesu juu ya Roho Mtakatifu, na ndivyo ilivyo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu gani nataka kukuonyesha hapa? Ukisoma katika ile sura ya 16 hii Yohana, ukianzia mstari wa 13 nasema hivi, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Kwa nini ni Roho Mtakatifu? Hapa anaitwa Roho wa kweli. Maanake nini? Anafunua kweli ya Mungu, anafunua kweli ya Mungu, ndio maana anaitwa Roho wa kweli. Lakini ni Roho wa Mungu huyo huyo ambaye anafunua juu ya kweli. Kweli kwa jinsi ya mimi nilivyosoma Biblia na kuweza kupata jambo hili, neno kweli nilipata kwa jinsi kwamba kweli ni taarifa sahihi inayotoka kwa Mungu ambayo ndani yake ina uzima wenye kukupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi, atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia ataanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa sasa unaweza ukaelewa nini maana yake. Kama Kristo akae mioyoni mwetu kwa imani na shina na msingi katika upendo, manake kama uko unampenda Kristo na unapenda kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, una hakika imani yako katika Kristo Yesu itaumbika juu ya kutaka kuona unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, na hiyo ndio itakuwa kiu kubwa ya Roho Mtakatifu akuongoze katika mambo haya. Haya ndio mambo ambayo Roho Mtakatifu anadai kwako ili uweze kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu. Huwezi kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu kama hujui taarifa, haujui taarifa sahihi zinazotoka kwa Mungu. Kwa hiyo hatua kwa hatua, usidharau kidogo unachokijua, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na ukiwa unaomba kimaombi, si tu anakusaidia kutunza ulicho nacho, anakusaidia kuongeza kile ulicho nacho kila siku, kila siku kiongezeke. Unavyoomba unajiweka mahali pazuri, ulicho nacho kisipotee. Ndio maana tunasema linda ulicho nacho, linda ulicho nacho. Kwa nini? Kwa sababu kikipotea hicho ni ngumu sana kukipata, kwa sababu hatua moja uliyoipiga ni ya muhimu sana kwenda hatua nyingine. Hiyo hatua moja uliyoipiga ikipotea, una hakika kuna gharama kubwa sana ya kuipiga hiyo hatua. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na jambo la tatu ni hili, jambo la tatu ni hili: Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu anakusaidia kujua upendo wa Mungu, kujua upendo wa Mungu na kujua upendo wa Mungu kwako ulivyo. Anaufunua upendo wa Mungu kwako ulivyo mkuu. Nasema kwa sababu gani? Tulivyosoma katika mstari wa 17 nasema Kristo akae mioyoni mwetu kwa imani, tukiwa na shina na msingi katika upendo. Na mstari wa 18 unasema hivi, Tukirudi pale katika kile kitabu cha Waefeso tutaweza kuona vizuri pale, inazidi kutufunulia juu ya upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa na mpana, na kwamba ndani yake unadai kitu gani. Ule mstari wa 10 anasema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kipengele cha upendo wa Kristo tutaenda baadaye, tutizame juu ya kujua upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni upi? Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 3:16 anasema hivi, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asemaje? Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu. Inasemaje? Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Upendo wa Mungu unatufundisha kitu gani ndani? Roho Mtakatifu anavyofunua upendo wa Mungu kwako, lengo ni kukujulisha kwamba nia ya Mungu kwako ni uokolewe kutoka katika hali yoyote ulio nayo, na kama kuna vitu vinakukwamisha juu ya kufikia uokovu aliokusudia Mungu, katika Roho Mtakatifu anadai uweze, usipoweza uombe kwa msaada wake ili uweze kupokea wokovu aliyokusudia Mungu kwako au mtu unayemwombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Orika mashatorobosaka rinda makorobosaka. Ndio maana ukiona mtu anamdharau mtu na anamsema vibaya mtu kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya kutokuwa na utimilifu, hamwombei, unawaka hajui upendo wa Mungu na hajui upana wa kazi ya msalaba, hajui nia ya Mungu ya kumtuma Kristo na Kristo kufa msalabani nini maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Roho Mtakatifu tunayaona mambo haya. Oribashato rimakanda rabashata orikapangilia bakasira. Na nia ya tano ya Roho Mtakatifu, au katika yale ambayo anadai ndani yetu Roho Mtakatifu ili tuweze kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu, ni kujua upendo wa Kristo unaotuhimiza juu ya utimilifu wa Mungu ndani yetu, juu ya utimilifu wa Mungu ndani yetu. Kristo anavyotaka kae ndani yetu kwa imani, msingi wake ikiwa ni upendo. Mstari wa 18 unasemaje? Unasema hivi, ili manake lengo mpate kufahamu. Kwani manake ni nini? Anataka tupate ufahamu, tuweze kumjua Mungu katika Kristo Yesu, katika ule upana wake. Kwani nasema hivi, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa nini tutimilike kwa utimilifu wote wa Mungu? Ili Tuweze kukaa katika nafasi zetu mbele za Mungu na tuwe watendakazi pamoja na Kristo katika kiwango kile ambacho Mungu anataka tuweze kukaa hapo. Ndio maana kwa kufa Kristo na kwa kufufuliwa Kristo kutoka kwa wafu, lengo lake ni kutufufua sisi kutoka katika ule mshahara wa dhambi ambao ni mauti, ili tuwe na uzima wa milele ambao Kristo alikuwa nao, ili uwe ndani yetu, ili tuwe na uzima wa milele tuweze kutenda kazi pamoja na Kristo. Lengo ni ili tuwe na utimilifu, tuwe na umilele wa Mungu, si tu kwa ajili tu ya kuishi milele, bali ndani yetu tuweze kuunganishwa na yeye, ili katika upendo wake ule aliyomtoa Kristo, na sisi tujitoe kwake na kutenda kazi pamoja naye. Orima shandarabakasia shandi na makaroboshato rimakandarabasata korabashato rimakorobosata ramamashikitirimando Jesus karoboshato rimakandarabashata rika pandarise torimakana mashanda rabasaka toroboshanda. Jesus, Jesus, ili tuweze kuwa na mashirikiano mazuri ambayo ndani yake tunamuona Mungu, ndani yake, ndani ya huu upendo wa Mungu tunakuwa na uhuru, tukiwa tumekaa pamoja naye, tukitenda kazi pamoja naye. Kwani amesema hivi, ametuchagua. Alivyotuchagua akatutakasa, akatutenga kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Biblia katika Warumi 8:26 hadi 29 pale unaweza kuelewa mambo haya. Mungu amejaribu kuonyesha upana mkubwa sana juu ya kutaka Mungu kutenda kazi kati ya mtu na mwanadamu. Hadai tu ukamilifu tu kwa sababu anataka ukamilifu, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anataka tufanye tukiwa hapa duniani ambavyo ni kusudi lake. Ule utimilifu wa kusudi la Mungu usipokuwepo ndani yetu, hatuwezi kuona na hatuwezi kutembea pamoja naye katika kiwango anachotaka. Na hiyo ndio dhumuni kuu la kumtuma Kristo, ili turudishwe katika nafasi zetu, kama Yesu Mungu alivyojitokeza katika bustani ya Eden, akafika kauliza, Adamu uko wapi? Akaanza kujitetea baada ya kumwambia Mungu unisamehe, Mungu unisamehe. Kwa nini? Kwa sababu hakujua juu ya nafasi aliyo nayo kwamba ina umuhimu, inampa mamlaka kiasi gani, na inampa aina ya maisha aliyo nayo na imani aliyokuwa nayo kwa Mungu juu ya yale maelekezo aliyompa kwamba akiwa kinyume chake tu anaondolewa kwenye utukufu, kwenye utajiri wa utukufu wa Mungu. Lakini Kristo anapokuja anadai turudishwe kwenye utajiri wa utukufu wa Mungu, ili tumuone Mungu ndani ya utajiri wa utukufu wake, na sisi tuwe ndani ya ule utukufu wake, na sisi tupewe nguvu za Mungu ndani ya utukufu wa utajiri wa utukufu wa Mungu, ili na sisi tujione ndani yake na tuone yasiyowezekana yanawezekana. Orika paya makashanda rabakasira. Jesus. Kwa nini? Shetani au adui akiingia ndani yako anahakikisha kwamba kila kitu ambacho kinawezekana uone hakiwezekani, kila kilicho chepesi uone kigumu. Lakini Biblia inasemaje? Na aweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa unaweza ukaelewa kwa anasema na aweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nguvu za Mungu haziwezi kuja. Ndio maana si kila anayeomba nguvu za Mungu anapata. Inategemea pia unaomba nguvu za Mungu kwa ajili ya nini, uzitumie wapi, kufanya nini, na ndani yako, ndani ya moyo wako uko na lengo lipi? Ndio maana ni watu wengi wanaomba, naomba nguvu zako, naomba nguvu zako, lakini hakui na ule mrejesho mzuri wa kupokea nguvu.
Ni kitu gani? Inabidi ujue kwamba kuna mahali unahitaji nguvu na umekaa katika nafasi ambayo ni nafasi unayotimiza kusudi la Mungu na umepungukiwa nguvu, ambayo unataka kuwa shahidi kwa ajili ya ushuhuda, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya udhihirisho wa Mungu katika nafasi uliyo nayo. Una hakika jambo hili litathibitika, na Mungu hakupi wewe, anakupa ili kuthibitisha ule ukamilifu wa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na jambo la sita na la mwisho kwa siku ya leo ni hili: lengo la Roho Mtakatifu kutuhimiza juu ya kufikia utimilifu wa kusudi la Mungu, na kila anachokidai kingine ni ili tutimilike katika nguvu za Mungu ndani yetu, ili kutokea ndani yetu, kutokea ndani yetu kuwe na nguvu za Mungu automatically. Ndani yetu kuwe na mafuta ya Mungu, au naweza kusema kuwe na upako wa Mungu moja kwa moja, ili kuweza kutenda kazi ya Mungu. Ndio maana katika ile Matendo ya Mitume 1:8 tuliyosoma nasema hivi, atakapokuja Roho Mtakatifu tapokea nguvu ili kuwe na kuwa na kueneza ule ushuhuda au kuwa mashahidi katika maeneo tofauti tofauti tulio nayo, katika nafasi tulizo nazo. Lakini ukisoma katika Waefeso 3:20 nasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na ukiwa na kawaida ya kuomba na kuomba, kujiombea na kujiombea, nguvu za Mungu zinakuwekwa huko ndani. Lakini zingatia jambo hili, nguvu za Mungu zinakuja pale ambapo pia utajitambua kwamba wewe ni nani mbele za Mungu na wajibu wako ni upi, unawajibika kwa jinsi gani mbele za Mungu, na kwamba kwa jinsi hiyo unapewa nguvu ambazo pia zinalenga kushinda upinzani uliopo juu ya kutekeleza majukumu uliyo nayo mbele za Mungu. Unavyowajibika juu ya kuhakikisha kwamba yale yote ambayo Mungu anataka kuyatende yanatimia, na ule upinzani wa kimazingira katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Biblia inasema hivi, kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, juu ya falme na mamlaka, juu ya nguvu za giza kwa namna ya mapepo na majeshi hayo yaliyopo katika ulimwengu wa roho, katika namna yake na namna ambavyo yapo kwa jinsi yanavyoleta upinzani katika maeneo tofauti tofauti. Kitu gani nataka kukwambia? Nguvu za Mungu zinakuwa katikati yako, ambazo katikati ya mamlaka ulio nayo, katika nafasi uliyopewa na Mungu, hizo nguvu unapokaa katika hiyo nafasi zinapita na kuachilia wepesi katika mazingira ambayo isingekuwa na wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuombee. Biblia inasema hivi, lakini mtapokea nguvu atakavyoachilia Roho. Utafuatana na mimi katika sala hii Na kisha tutaomba Mungu aweze kumwachilia Roho wake ndani yetu na tuweze kupokea nguvu zake pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fuatana na mimi katika sala hii. Sema, E Mungu Baba, nashukuru kwa upendo wako, nami nakubali upendo wako, nakubali kazi yako ya msalaba. Unisamehe ikiwa ndani yangu nina fikira zilizo kinyume na fikira zako juu ya upendo wako, juu ya kazi yako ya msalaba, na kusihi unirehemu, unisamehe. Napokuja mbele zako e Bwana, naomba nipokee msamaha wako, nipokee msaada wako. Nanyenyekea kwako e Bwana na kusihi unitakase kwa damu yako, damu ya Yesu Kristo initakase, initakase katika utu wangu wa ndani. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu naomba niweze kukamilishwa na kupokea nguvu zitokazo kwako, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Nami napokea nguvu zako e Bwana, napokea nguvu zako e Bwana, napokea nguvu zako e Bwana. Sema kwa imani maneno haya, napokea nguvu zako e Bwana, napokea nguvu zako e Bwana, napokea nguvu zako e Bwana. Oh, napokea nguvu zako e Bwana. Oh, rika paka silabo. Napokea nguvu zako e Bwana, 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 napokea nguvu zako e Bwana zitakazonisaidia kushinda ili kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu, ili kuweza mara ambapo sikuweza jana, sikuweza juzi, katika ngazi tofauti tofauti ulizoniweka katika Kristo Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inene mema mbele yangu, inene mema katikati yangu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, yes, damu ya Yesu Kristo inene mema, inene mema, inene mema katikati yangu, inene mema katikati yangu, inene mema katikati yangu, inene mema katikati yangu. Mshukuru Mungu kwa imani, mshukuru Mungu kwamba umepokea nguvu za Mungu. Biblia inasema hivi, neno asante ni neno la imani. Kama ndani yako unaamini kwamba Mungu anatenda na ametenda, shukuru Mungu kwa maneno yako. Mwambie Mungu nakushukuru, au sema asante. Sema asante Yesu. Sema maneno yako kumaanisha ndani yako, na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Utaweza kupokea nguvu za kunena kwa lugha pia, ambazo Biblia inasema anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake. Kwa unasaidiwa katika utu wako wa ndani. Biblia inasema hivi, Kristo anaweza kutusaidia katika utu wetu wa ndani kufanywa imara. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikiingia ndani yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, una uhakika zinaenda kutengeneza kila mahala ambapo kuna mibomoko ambayo inakuzuia usifikie ukamilifu wa kusudi la Mungu. Na unavyomshukuru Mungu kwa imani, nguvu za Mungu zinazidi maradufu ndani yako. Endelea kumshukuru Mungu, sema asante, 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 asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema maneno hayo na Mungu atakujaza. Nina hakika kabisa na naamini Mungu atakujaza nguvu zake. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Unaweza ukaendelea kufanya zoezi hili na kuwa na nia ya kutaka kuona unatembea katika mapenzi ya Mungu na kujiombea mwenyewe. Unaanza kwa kuomba toba kwa Mungu ikiwa kuna neno lolote ambalo halimpendezi Mungu ndani yako, unaomba toba kwa Mungu na kwenda kwa Mungu kuomba nguvu zake ili uweze kutembea katika mapenzi yake. Tuko katika ulimwengu ambao uko na upinzani unaopinga juu ya Mungu asitukuzwe, lakini nguvu za Mungu zitatusaidia tuweze kufikia utimilifu wa kutimiza kusudi la Mungu. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.